Ndugu yangu katika imani, Allah amekuleta katika ulimwengu kwa makusudio maalum, na dunia hii ni ya kupita kuelekea kwa Allah. Kwa kila position uliokuwa nayo, mtihani wowote ambao Allah alokuwa amekupa wewe, jua kwamba mtihani huu Allah sifa yake ya uadilifu, utaiweza mtihani kama huu, kwa sababu Allah hawezi kupa mtihani ambao wewe huwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Allah haleti mtihani ambao wewe utakushinda. Mitihani inayokuja ni Allah anataka kunyanyua daraja lako. Waislamu tunaishi kwa chuki sana na kusemana sana. Haya sikufanye wewe kukushinda kuvuka kwenye kizingiti kizito kwa kutafuta radhi za Allah. Allah la yadh'u thimar, Allah la yadh'u thimaran ala ghusnin la yastati'u hamluha. Allah siku zote haweki matunda katika tawi ambalo tawi lile litashindwa likatike. Ona tawi la mwembe, unakuta kitawi kile kina maembe zaidi mpaka kinaelemea kidogo, lakini hakiwezi kukatika. Kwa nini? Sifa ya Allah uadilifu. Ameotesha maembe yale kwenye kile kitawi akijua kina uwezo wa kubeba. Kwa wewe Muislamu, unavyopata changamoto zote za maisha, jua kwamba una uwezo wa kuvuka kizingiti hicho. Kwa nini? Wanasema kullu mas'uliya, kullu mas'uliya alqaka Allah, kila jukumu ambalo Allah amekuvisha wewe unalo. Kullu mas'uliya alqaka Allah anta laha, kila ambapo hapo ulipo wewe, kwa nafasi uliokuwa nayo wewe, Allah amekuvisha hapo kwa sababu anajua kwamba hapo wewe utatoboa, pana ustahiki uwe hapo, utapashinda. Wa kullu ma'rakatin alqaka fi ghimariha, kila vita, mapambano yanapokuja, jua kwamba Allah tabaraka wa taala anajua kwamba wewe unaweza ukashinda. Simama kidete, utafaulu kwa uwezo wa Allah. Wa kullu thighar kallafaka fi hirasatihi, kila jukumu fulani Allah amekufanya kuwa wewe ni muhusika hapo. Fahadha thigharuk falzamuhu, hili nafasi yako kaa nayo madhubuti, kwa uwezo wa Allah utavuka, utafaulu. Kullu hammin wa huznin wa ghammin asabak anta bihajmihi. Chukua kaida hii, kila mtihani ukaja kwako wewe ukawa una hofu, wasiwasi, huzuni, mitihani, anta bihajmihi, wewe nafasi ambayo unaiweza, wa qadirun ala hamli almasaib, na Allah kukuletea mitihani hiyo anajua wewe unaweza ukaipokea, ukaidhibiti, ukaivuka katika mipaka kama ile. Almasaib tukawika, fala tatruku mawqi'aka. Mitihani hii ndugu zangu katika imani inayotuijia inatujenga, inatupa ujasiri, inatupa uimara, inatupa uthubutu. Sasa wewe ukipata changamoto ya aina yote, fala tatruku mawqi'aka, usiache position uliokuwa nayo ukayumba. We simama, we mwanadamu, Allah amekupa akili, anajua utavuka kwenye mitihani kama hii. Cha msingi lazima ufahamu tu, azminati alhayat la tadumu ala haliha. Maisha ambayo Allah ametuumbia nayo, tuko katika mgongo wa ardhi, hayawi sawa siku zote, nyakati zinatofautiana. Azminati alhayat la tadumu ala haliha, fa idha dhaqat ittasa'at. Leo ikiwa ina dhiki fulani, ina tabu fulani, kesho itakuwa laini fulani.
Wa idha taasarat tayasarat, siku imekuwa ngumu, kuna siku itakuwa nyepesi. Hiyo ndio hali ambayo iliyokuwepo. Fatmain, kuwa na bishara njema, kuwa na utulivu, jua mapenzi ya Allah ndiyo yapo kwako wewe, utafaulu. Kwa nini? Bianna almuntasirin, wenye kushinda siku zote, man ittakhadhu thagharati silman, ni wale ambao wenye kuchukua yale mapungufu waliokuwa nayo wao wakayafanya kuwa daraja, zile nyufa kuwa daraja la mafanikio yao. Wa min tamazzuk tamayyaza, ile mipasuko, jambo fulani halijaenda vizuri, kuna kadha, tamayaza, kaa tafakari, jua kwamba ushindi wa Allah upo, izza ya Allah ipo, uadui upo, ndio fitna iliyokuwepo. Lakini wa min tamazzuk tamayyaza wa min alwajhi quwa. Leo una maumivu yapo, lakini jua maumivu yako wewe ndio ushindi wa kupata nguvu yako kesho. Allah tabaraka wa taala, hii mitihani anayotupa tuna uwezo wa kuhimili kwa msaada wake Allah. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika mitihani hii ya changamoto tunazokutana nazo, aina mbalimbali ya mitihani na fitna mbalimbali, tuwe wenye kuzihimili na kuvuka kizingiti hicho.